Viongozi wangu, nimepiga magoti mbele yenu, nimefanya kazi na nyie, ninaomba sasa mridhie huyu kijana aliyepiga magoti mbele yenu awe mbunge wa jimbo letu la Tabora mjini. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina yangu kama nilivyotambulishwa, naitwa CPA GODBLESS Mafole, ni mtiania wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Elimu yangu mimi ni mchumi, lakini pia ni mhasibu kiwango cha juu niliyethibitishwa na Bodi ya Wahasibu Tanzania kuwa mhasibu wa UMMA. Kwa nini nimesimama mbele yenu leo? Mungu wangu amenithibitisha kuwa mbunge wa jimbo hili. Chama changu kimeona sasa ninafaa kuketi kwenye kiti cha ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Nimekuja kwenu wanacheo, na nyinyi muweze kuridhia Mafole CPA GODBLESS aweze kuketi kwenye kiti cha ubunge wa Tabora mjini. Nikiketi kwenye kiti cha ubunge wa jimbo la Tabora mjini nitafanya nini? Nimeyatenga katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa habari ya maji, kwa habari ya barabara ziweze kupitika katika mwaka mzima, lakini pia katika afya, katika elimu. Na sasa hivi Tabora kila mahali tuna mradi. Ukigeuka hivi unapata shule, ukigeuka hivi kuna stendi, ukigeuka hivi kuna SGR. Fedha nyingi sasa zinakuja Tabora, zinamhitaji mtu mwenye taaluma, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu, mchapakazi atakayesimamia fedha hizi kuhakikisha kwamba hakuna senti itakayodondoka, hatima tuweze kupata maendeleo katika jimbo letu la Tabora mjini. Lakini ninyi wote hapa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninatamani kuweka alama katika chama changu katika jimbo hili. Tabora ni muasisi wa siasa katika taifa letu, lakini ukienda ofisi zetu za chama haziakisi huo uasisi, ukienda ofisi zetu za kata haziasisi huo uasisi, lakini pia ukienda ofisi ya mbunge mkiwa wawili watano hamwezi kukaa mle ndani. Mimi nitaunganisha wanachama wote wa jimbo la Tabora mjini wawe wamoja kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, tunajenga ofisi hizi na kuweza kukiheshimisha chama chetu kwamba hakika Tabora ni muasisi wa siasa za Tabora mjini. Lakini pia tunatamani vijana hawana mradi wowote. Ninatamani sasa kama nilivyofanya kule ninakosali kufunga mashine ya kufyatua matofali ya umeme, ninatamani sasa niyafunge mashine ile, haizidi milioni 10, nitaifunga na vijana hawa watapata mradi. Shule zote na fedha zote zilizoletwa Tabora, yamkini vijana hawa wangekuwa na mradi huo, wangeuza tofali na wangekuwa na fedha nyingi sana. Lakini Itonjanda sasa tumepokea zaidi ya bilioni 16. Nitahakikisha endapo mtanipa ridhaa na cheo, ili vijana hawa sasa waweze kuuza tofali, na miradi yote ya serikali itakayokuja nitahakikisha basi tofali hizo wanazitoa hawa vijana. Lakini UWT, mimi ni mchumi wenu, nimehangaika hapa na pale Tabora mjini kwa jitihada zangu binafsi tumeweza kukopesha vikundi mbalimbali zaidi ya shilingi milioni 300. Nitaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha wamama zangu mnaweza kufaidika. Mimi ni balozi pia wa jukwaa la wanawake la kiuchumi, lakini pia mimi ni balozi wa Imbeju mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia wazazi, kuna jengo lao pale Cheo ambalo halijaanza kwa maana ya jengo la ukumbi, nitahakikisha basi tunaanza. Lakini pia nimesoma elimu ya diploma ya juu ya ushirika, ninatamani sasa kuweza kufungua sakosi, hawa bodaboda, hawa bajaji, hawa maguta, kushirikiana na vyama vyao ili tuweze sasa kuwa na sakosi ambayo itawasaidia kuweza kukuza uchumi wao. Ninakuja mbele zenu wa mama zangu mlionizaa, sasa nimekuwa ninapiga magoti mbele yenu, ninanyoosha mikono mbele za Mungu, ninaomba sasa muweze kuridhia CPA GODBLESS Mafole awe mbunge wa jimbo hili la Tabora mjini. Viongozi wangu, nimefanya kazi na nyie kipindi chote, ninaomba sasa mridhie kijana wenu CPA GODBLESS Mafole awe mbunge wa jimbo hili la Tabora mjini. Viongozi wangu, nimepiga magoti mbele yenu, nimefanya kazi na nyie, ninaomba sasa mridhie huyu kijana aliyepiga magoti mbele yenu awe mbunge wa jimbo letu la Tabora mjini. Lakini pia vijana, nimedhamiria kwa hakika kuweza kuhakikisha kwamba ajira kwa vijana wetu wote zimekwenda kupatikana. Mashine hizo nitafunga, lakini pia nitatoa miradi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba basi mnaondokana na ukosefu wa fedha, mnapata fedha kama jumuiya, lakini pia kama mtu binafsi.
Ninaomba ndugu zangu mridhie sasa wanacheo wote, huyu kijana wenu CPA GODBLESS MAFOLE awe mbunge wa jimbo hili la Tabora mjini, na Mungu awabariki sana. Ukienda kwenye karatasi ya mpiga kura tarehe 4 mwezi wa 8, namba 6, jina langu ni la mwisho kabisa, namba 6, unamtiki pale huyu kijana aliyesimama mbele yenu awe mbunge. Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo, chama kimethibitisha hilo, na ninyi sasa tarehe 4 muweze kuthibitisha hilo. Huyu kijana ambaye ni mchapakazi, kijana mwaminifu, kijana mwadilifu, aweze sasa kuwaongoza kama mbunge katika jimbo letu la Tabora mjini 25 mpaka 30. Na Mungu awabariki sana wanacheo, ninawapenda sana, asanteni.